Tuna ugomvi mimi na wewe, sina ongea na wewe. Sasa imekuwaje tunapitana mama kama mtu na mke mwenza? Unajua nikwambie kitu kimoja. Hilo umbile lako lisikudanganye likakufanya mimi tushindwe kuheshimiana. Yaani mimi nitabaki pale pale kuwa mke wa babako. Heshima ambayo unampa babako wewe hata na mimi nastahili. Japo sio mamako niliyokuzaa, lakini ni mke wa babako, bado nastahili heshima yangu. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kizuri ambacho kinakupendeza wewe binafsi au watu wengine wakituona sisi. Yaani wewe unanipita tu hapa like mke mwenzio. Kweli watu wanaishi hivyo?
Sawa. Samehe kwa hilo mama. Nakuelewa.
Kwa hiyo umeliona kosa lako? Okay fine, kama umeliona nashukuru. Unaweza ukaendelea na kazi zako. Zesti.
Kipengele nilikuwa kusalimia tu. Basi tutaonana eh?
Haya, wasalimie.
Haya.
Sikiliza nikwambie Sukita. Nakupa onyo. Hii ni mwanzo na mwisho kusimama kuongea na mume wangu. La sivyo ikijirudia tena ndio utajua Lisa ni nani. Sitaongea tena kwa maneno, kwa vitendo.
Alafu kuna kitu nimekumbuka mama. Labda tu utafute muda, utakapopata muda mzuri tu tukae chini tuzungumze. Binafsi hivi vitu mimi sipendezi navyo. Unajua hata leo kesho mgeni akija hapa kituna ya maisha ambayo tunayoishi kiukweli sio mazuri na hayapendezi. Kwa hiyo tafuta muda, utakapopata muda mwanangu, naomba tukae tu chini tuongee, tuyamalize ili tuishi kwa amani, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Unaweza kaendelea na kazi yako.
Sukita.
Sijui nina matatizo gani hivi eh?
Nisikie kwanza hii hapa.
Sio nikushikie nini?
Nisikie.
Lione vile hata alijielewi ili ujionee huruma wewe mwanaume una design gani wewe?
Sasa umekuja kunichukua umekuja kuninyanyasa?
Eh? Sio kukuchukua. Hivyo ujionee huruma, kila siku na matatizo, kila siku ukilewa lazima ushukie katika sehemu kama hii.
Nishike mkono kwanza.
Nikushike mkono nini? Hebu inuka huko nani? Nikutoe huko. Lingekufa je kama maji ingekuwa mingi hapa si ushakufa. Inuka huko.
Ngoja kwanza, ngoja.
Ningoje nini?
Wewe subiri kwanza.
Inuka bana, nisubiri nini?
Mlikuwa mnaongea nini pale na yule mwanamke?
Mke wangu, unafahamu fika kabisa sisi ni majirani.
Kwa hiyo kama majirani
lazima tusalimiane.
Ndio msimame barabarani kusalimiana barabarani, majirani kwa sababu ni majirani msimame barabarani. Hivi kwa ile picha mlikuwa mnaionyesha pale, kuna ujirani pale? Kuna ujirani pale nakuuliza? Mume wangu usinifanye mimi kama sina akili bwana.
Mke wangu, hebu acha zana potofu kichwani mwako. Sisi ni majirani. Nimefika hapa nyumbani nikamkuta ile binti anaitwa Zesta. Nilimkuta analia. Ikabidi nimsindikize. Kwa Fika njiani na nimekutana na jirani yule. Ndipo akatokea wewe.
Hivi kwa mfano ndo mmesimama pale mnaongea, yule ni mwanamke wa mtu. Kwa mfano mwanamke ametokea ghafla, unadhani atakufikiria kitu gani pale?
Zesti! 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 Mwanangu, ina maana maneno yale niliongea ndo nimekukwaza kiasi hicho mpaka unakuja huko nyuma unalia?
Hapana mama,
Kumbe shida ni nini?
siko tu sawa,
Una tatizo gani?
kichwa tu kinaniuma.
Mimi mwenyewe ngoja, mimi unavyoniona nimezaliwa Rufiji, nimekulia Rufiji,
Hem, twende huko. Ana utajijua mwenyewe hiyo rafiki yako.
kwangu Rufiji. Sasa sifi maji kama haya mimi.
Ufi maji kama haya, ungekufa hapa. Eh? Ungekufa. Yangekuwa maji mengi ungekufa. Hivi mwanaume design gani wewe usielewa, lakini mbona unanitia aibu mbele za watu wewe eh?
Wewe kama nakutibu naenda, mimi nakaa chini sasa.
Ah, hebu huko nenda huko. Wewe mbona unatia aibu wenzio wewe lakini?
Wewe
Ah.
Sugita.
Sijui mume mwenyewe mume gani huyo asiyejielewa. Ah, wewe kila siku mapombe mapombe.
Ndio nyanyua.
Wewe sijui umekaaje wewe?
Engeweza kufikiria kama unavyofikiria wewe.
Sasa kumbe unalijua, halafu unaniambia wewe jirani sijui kitu gani. Mimi sipendi na wala sijaipenda ile picha kabisa, hadi sijaipenda na nimechukia.
Naomba nisamehe mke wangu. Ila sikuwa na nia mbaya.
Mimi najua tu, yaani mwanamume akishajiona anapendwa kupita maelezo, basi tu anafanya visa. Najua hata kama akikosea kosa gani anasamehewa. Mimi sina neno. Najua tu mimi napenda, nitabaki napenda tu siku zote.
Ah, nisamehe mke wangu. Sasa mke wangu, unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Sasa mwanangu, kichwa kinauma, umeshindwa kuingia ndani. Dawa si zipo pale mezani jamani.
Taenda kunywa,
Utaenda kunywa saa ngapi?
taenda kunywa mama sasa hivi.
Au ni kuna mtu amekukwaza?
Hapana,
Niliongea neno baya?
hapana,
Shida.
siko tu sawa mamangu.
Sikia mwanangu, hapa ni nje. Watu huko majirani watakavyokuona, picha itakuwa mbaya mwanangu, sawa? Mimi sipendi tuishi maisha haya. Alafu isitoshe, sasa hivi babako muda sio mrefu atakuja. Akija atakapokuona katika hali hiyo atajua mimi na wewe tayari tushakorofishana, labda tumejibishana vibaya. Alafu inakuwa sio kitu kizuri, tutamfanya yeye akose amani. Mimi napenda mwanangu tuishi kwa amani, yani tufurahi hivyo yani, na mimi ndo napenda kitu kama hicho. Sawa? Kwa hiyo vitu kama hivyo sio vizuri. Hem, fanya jiandae ili uende sokoni ili tuje kumwandalia baba chakula mapema.
Sawa sawa.
Usikasirike bwana, sawa? Haya, nyanyuka basi tena.
Kwani usipokunywa unajisikiaje wewe baba wewe?
Sivuti, sipendi wanawake, style yangu hiyo.
Upendi wanawake ungenioa.
Sasa ngoja basi kwanza, mimi nasikia baridi. Ngoja.
Unasikia baridi? Vaa, vaa nakwambia vaa.
Ngoja.
Maana nirudi hapa nyumbani sikukuta.
Ni unajua leo mwanangu ni siku ya vikoba. Tunaita vikoba day. Sasa Yaani katibu alinipigia simu ghafla tu, akamwambia kwamba kina mama tukutane, maana imekuwa ni ghafla sana. Kwa hiyo nikawa nimeenda, lakini nisamee kwa sababu sijakuaga. Ilikuwa ni ghafla. Kila siku haitojirudia tena.
Kwa hiyo makosa mimi tunayaona yako wewe.
Hamna muongo.
Hayo.
Nakupenda.
Na pia nakupenda. Ila upunguze wivu mke wangu.
Sitotaka uende mbali mai, na ndo maana niko na wewe tu. Usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali.
Sitotaka uende mbali mai, na ndo maana niko na wewe tu. Usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali. Mwili wako nimeutunza, sikosei, sikosei, moyo wangu nishakupa, sikosei.
Ndio.
Justin mdogo wangu, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Kwanza nataka nijue ukweli. Haya nayoyasikia ni ya kweli au watu tu wanaamua kuongea? Maana nasikia unaingiza wanawake hovyo hovyo, unabadilisha wanawake kama nguo. Leo wa kijani, kesho wa bluu, jioni mweusi, mchana mwekundu, yaani tafalani. Hivi haya nayoyasikia ni ya kweli au ni uongo? Hebu nithibitishie kwanza wewe mwenyewe, kwa sababu sijakuona na sijashuhudia.
Mimi siwezi kudanganya kitu chochote. Na hata kipindi nilipopokea simu yako nilijua tu hicho ndicho unachoniitia. Na mimi siwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Afu unanijua vizuri, mimi sina tabia za hovyo hovyo za namna hiyo. Au kunilea hivyo, au nifanye hivyo.
Justin, yaani nilipokupigia simu ulijua. Ulijua vipi sasa kwa maana kuitia hivyo?
Nayasikia hayo nazungumzwa kwa mtaa.
Sijui nimekaaje kaaje tu.
Wewe bwana, kama hutaki kunisaidia haina neno.
Nenda zako.
Mimi mwenyewe naenda nalo, maana lishakuwa zito kama hivi. Hebu nifungulie mlango.
We. Ishia hapo hapo, ishia hapo hapo. Hamna kuingia ndani. Pisha. Ndio nichafulie ndani kwangu mimi hapa.
Ah, wewe nenda.
Nipishe bana wewe.
Na mimi siondoki hapa. Wote la mbali wewe nenda bwana. Wewe watoto wa siku hizi hawana maana. Ngoja, ninakusubiri hapa.
Sio kwamba sisikii, nasikia sana. Sio ndio maana hata nilipopokea simu yako nilijua hicho ndio unachoniitia. Hata ulivyoniita ulikuwa unaniita kwa ukali, nilijua tu. Na hicho ndicho unachoniambia. Sasa mimi siwezi kufanya vitu vya ajabu namna hiyo. Wananunia tu hivyo na kadhalika. Mimi mwanamke ndio ninaye sister. Na nampenda, ni yuko mmoja tu, sina mtu mwingine. Pengine wananiona ninapokuja na nini na hivyo, lakini sina mtu mwingine zaidi yake. Sikatai kama siko kwenye mahusiano. Nipo kwenye mahusiano.
Kama kweli hiyo tabia unayo mdogo wangu, naomba uiache. Yaani naomba achana nayo tena haraka sana. Dunia imeharibika. Maradhi yako kibao. Kama unajiona umekuwa mdogo wangu na una uwezo kumiliki mwanamke, naomba niletee wewe wifi yangu hapa mimi nimuone na nione kabisa kwamba mdogo wangu sasa amekuwa ana uwezo wa kumiliki mke, ukae na mke ili niondoke na hii aibu. Kwa sababu hii ni aibu mdogo wangu. Eh? Hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kukuonya wewe au akakuta akakukaisha chini akakwambia ukweli kwa uchungu zaidi yangu. Sijui unanielewa? Naomba uachane na hiyo tabia kama kweli unayo. Na naomba kama una uwezo wa kumiliki mwanamke na unajiamini sasa hivi umeshakuwa mwanaume, naomba niletee mwanamke hapa. Mlete wewe wifi hapa mimi nimuone ili hizi aibu ziondoke.
Dada, kiukweli mimi sio mwongo. Mimi kweli mwanamke ninaye na nina mipango naye mingi na nampenda kuliko hata unavyodhani.
Naomba ulete huyo wifi hapa nimuone, ili hayo maneno yanayosemwa na watu basi yaishe.